Now in Mombasa County, a mother is appealing for financial assistance along with the waiver of a hospital bill amount of 1.1 million Kenyan shillings in order to secure the release of her late husband's body for burial. Juliet Waiyego Chaura, the widow of the late Dominic Auma Kabete, aged 43, says her husband passed away 3 weeks ago at Coast General Hospital after undergoing two surgeries. She adds that her husband was hospitalized twice, complaining of severe headaches that led to the consecutive surgeries.
Ni mwenda zake aligonjeka, akawa kichwa kinamuuma na tukampeleka referral Mombasa Coast General, akafanywa operation mara ya kwanza, tukaona kama ni successful, alafu akakaa wiki moja tena akaanza tena kurudi nyuma tena, tukarudi nini surgery ya pili. Hiyo surgery ya pili tukamuuguza, hakuongea, hakufanya chochote, na ndio baadaye akatuacha. Mimi nimeachwa na watoto wanne, watoto wa kiume na wa kisichana, na naomba kama mheshimiwa gavana wa Mombasa anaweza nisaidia kuwaive hiyo bill, maana ni kubwa, sina uwezo, sina kazi, anisaidie na well wishers wawe pamoja wanisaidie.
Na kwa uhakika huyu mama anaishi katika maisha ya chochore, hana mtu ambaye anaweza saidia ili aweze kuweza kumpeleka mwenda zake kumzika kule kwao kulingana na mila na desturi za Kiafrika. Tunaomba sana gavana wetu wa Mombasa Mheshimiwa Abdulswamad Salif na Sharif Nasir, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa ma MCAs, mbunge wa Kisauni na wabunge wote na ndugu na marafiki, tuweze kusimama na dada yetu Juliet Waiyago wakati huu mgumu ambapo anapitia. Mwili hii ni siku ya wiki ya tatu tangu afariki, na kulingana na vile iko maisha anayokaa hapa na kule nyumbani, maisha yake amekuwa hapa Mombasa na kule nyumbani hajulikani. Hakuna mtu anaweza tokea ili amsaidie aweze kuzika bwanake na aweze kuangalia masuala ya kulinda hiyo.